Malinyi, kwa kumalizia swala kubwa ambalo wananchi wanataka kulisikia na kuweza kutambua kwa kina ni swala la baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba.
Ya.
Namzungumzia Dr. Mohamed Hamis sambamba na GB64, vile vile mchungaji wa Simba ambao walifanya presi na kuweza swala kubwa ambalo walizungumzia miongoni katika maswala nikinukuu, wakizungumza kwamba ukinywa Mo Energy unapata madhara.
Ndio.
Tunasikia kwamba wameshtakiwa na siku hii ya leo wamekwenda kuripoti. Kadri ambavyo unafahamu swala hili, unaweza ukatujuza mambo yako vipi?
Niseme siwezi kuingilia kazi ya polisi. Sawa, siwezi kuingilia kazi ya polisi. Kama Mo Extra biashara yake ilichafuliwa, kusema kwamba biashara ina sumu, unga wake umechafuliwa, ni haki yake ya msingi kabisa kampuni hizi kufungua mashtaka. Hata hao ambao waliokwenda kuripoti polisi wanakwenda kuvuna walichopanda, wanakwenda kuvuna walichopanda, kwa sababu huwezi ukaichafua biashara ya mtu.
Walichopanda.
Mtu ameitafuta ile brand yake kwa muda mrefu. Sawa, wewe unatumwa tu kwa sababu umepewa shilingi mbili tatu, alafu ukachafua biashara ya mtu. Sawa, mimi nafikiri sheria itafuata mkondo wake, itafuata mkondo wake.
Sheria? Lakini waliomba radhi.
Kuomba radhi, kuomba radhi, kuomba isiyo kigezo cha kuomba radhi. Huyu Dr. Mo kila siku anafanya matukio, akijiona hana hela ndio kaleta issue hiyo, anaanzisha tukio. Lakini sasa safari hii nasema ameingia choo cha kike akitawaziki, yuko mkwewe, akifungua anamkuta mkwewe, kama ataingia hapo ndio hichi.
Yuko? Kwa hiyo unataka kuniambia Dr. Mo ni mzoefu wa haya mambo?
Anasema hivi safari hii sasa, ili uzoefu wake asije akarudia tena, mimi nafikiri sheria itafuata mkondo wake.
Sheria ifuate mkondo wake.
Sheria itafuata mkondo wake.
Kusipitike na msamaha hapa.
Kabisa, sheria itafuata mkondo wake. Usitegemee unaharibu biashara ya mtu afu muombe msamaha kienyeji tu, kimasala masiala tu. Kama pengine uko mtaani mnaongea ongea, hakuna kitu hicho.
Kuna wengine wanasema ile ni taasisi, iachane na jambo hili, ni dogo, kama inawapa brand hawa watu wenyewe wadogo tu iwasamehe. Labda wewe unazungumziaje juu ya hili mzee Malinyi?
Elewa Dr. Mo, nafikiri kwa msemo wao jana nilivyowaona kwenye mtandao, haikuwashtaki Simba, imewashtaki kampuni ya Metal. Kampuni yenyewe ya biashara ndio imewashtaki wale yenye biashara, sio Simba Sports Club, sio taasisi ya Simba, mlielewe hilo, sio magoli.
Wala sio magoli.
Sawa, wameshtakiwa na taasisi, wameshtakiwa na kampuni yenyewe ya Metal. Nafikiri wana uhakika wamechukua zile clip, wanazo, nafikiri wamelifikisha polisi, na ndio utakuwa ushahidi mahakamani. Metal ndio imewashtaki, sio Simba.
Kwa hiyo unaona nini linakwenda kuwakuta sasa, kwa sababu ni jambo zito kama ni kampuni yenyewe ndio imewashtaki.
Kinachokwenda kuwakuta, mimi nasema tuache sheria ifuate mkondo wake, tuache sheria ifuate mkondo wake. Kama kweli ushahidi ule utakuwepo, ule ushahidi kila mtu aliona, ukiwasilishwa mahakamani, kwa sababu unaweza ukaletewa bilioni 20 umetia hasara kampuni, unaweza kulipa.
Ushauri wako juu ya hili? Hamna.
Matokeo yake nini? Kama huna basi uende tukachezee jela.
Pengine una lipi la kuwashauri, labda neno lako la huruma juu ya hili, juu ya msala mzito ambao unakwenda kuwakabili siku ya hii leo na kuendelea?
Wale hawana ushauri, kwa sababu sio watoto wadogo wale. Watoto wadogo ungesema washauri, wale matendo yao yanajirudia rudia. Wale watu wamekwenda shule sawa sawa, na wanafanya kusudi, ile pale ni kusudi sawa. Sasa ili wajaribu kustahimilia njaa zao sawa, ili njaa wajaribu kustahimili, kwa njaa kwa watoto ipo. Mtoto wa kiume anataka kustahimili njaa, mtoto wa kiume ustahimili njaa, sio ukiwa na njaa basi unakwenda kufanya mambo ya ovyo ovyo.
Njaa.
Hii itakuwa fundisho sawa.
Hii itakuwa fundisho?
Mimi nafikiri kwa sababu ni kampuni ya Meta, nisingependa kuingilia kwa sababu kampuni ya Meta ina mawakili wake, ina wanasheria wake. Mimi nafikiri watadili nao sawa sawa, watakapopelekana mahakamani au wapi, au kama wamepewa adhabu ya kulipa walipe.
Sawa sawa.
Nafikiri ndipo watakapomalizana. Ili itakuwa fundisho na kwa wengine kuchezea makampuni ya watu, kuchezea brandi za watu sawa, kwa sababu umepewa pengine na mtu 200,000, na nafikiri pengine huyo aliyowatuma sidhani kama atawasaidia, kwa sababu kinachokuja hapa itakuja mamilioni ya pesa, kwa sababu unaposema kinywaji kina sumu, wakati kinywaji hicho kimehalalishwa na serikali, TBS wamehalalisha kwamba kinywaji hichi ni halali kunywewa na wanadamu sawa. Maka tayari unataka kumfukuza kazi manager mkurugenzi wa TBS, unataka kufuta kazi maofisa wa TBS, si ndio? Maka wameonyesha watu sumu, wananchi wakija juu, wananchi wakija juu. Leo hii anaweza katoka mtu mmoja atakasema mimi nimekunywa energy, nimekunywa energy imenizuru, kwa sababu wale akasema ina sumu, akaishtaki kampuni ya Mo Extra. Unategemea nini? Mo Extra inakuwa wapi? Na wakati kinywaji kimehalalishwa halali na TBS, sisi tunasema wananchi wa Tanzania, TBS ikihalalisha Kitu kinafaa kuliwa. Leo unatoa wapi? Hujasomea ukemia, huna nini, unasema kitu kina sumu. Huoni kama wewe ni mpumbavu wa akili? Sasa acha sheria ifuate mkondo wake. Mimi nasema kampuni ya Meta isimame nao.
Isimame
nao. Isimame nao, idili nao. Watu wapumbavu pumbavu kama hatuwahitaji. Hatuwahitaji, wasitake kuchukulia kwenda kuwachafua watu au kuchafua biashara za watu kwa sababu ya shilingi 50,000, 200,000. Kampuni itekeleze kwa sababu ina wanasheria wake, waendelee, wasimame nao, watembee nao.
Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana.